Tunakaribisha maswali fupi tamu ndefu na kera.
Mimi swali moja bana.
Ndio.
Mara ya kwanza nilizungumza na waandishi wa habari na nikasema kuwa mtakuwa mnauliza kwenye Poa Kuja wakati anatoa hotuba yake amesema kuwa walikuwa wanatazamia jukwaa bora zaidi ambapo ni Clouds na mnarudi tena Clouds. Poa Flix haikuwa jukwaa bora kwa kile ambacho kwamba
Okay. Shilawadu inaendelea kuonekana kupitia jukwaa la Powerflix kila Jumatano saa 2 kamili usiku, na hapa tunavyoongea hakikisha kwamba umedownload hiyo app.
Usiku. Yeah.
Yaani unauliza swali uko app unakuwa unayo kwenye simu. Hapo ndo tunakuwa tunaenda sambamba. So Ijumaa tunakutana tena kwenye jukwaa lingine la Clouds TV saa 3:30 usiku. Haijawahi kutokea kwa show moja kuwa na option, sio options lakini kuwa na uwezo au nguvu ya kuweza kuwa kwenye platform zaidi ya moja.
Yeah.
So kwa wale ambao labda walikuwa wanauliza au wanahisi labda Powerflix ndio imeishia hapo, hapana. Yaani safari yetu na Powerflix ndio kwanza mbichi. Ndio kwanza tunatimiza mwezi na tuna mkataba mzuri tu na wao.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa Powerflix na pia tupo Clouds kuanzia Ijumaa hii ya leo.
Na pale mwanzo pia wakati tuliposema kwamba tulikuwa tunafikiria juu ya platform bora zaidi, si ndio, kali zaidi, ni kwamba kabla hatujaanza kutengeneza kipindi tulikuwa tumekaa sisi wenyewe tunatafakari ni kwenye platform gani tutaweza kuonyesha kipindi chetu. Kwa hiyo kwenye digital ni Powerflix,
Kwenye mainstream ni Clouds TV na bado kuna platform zingine.
ni Clouds TV.
Ndio kwanza tunaanza.
Tunaanza upya.
Yaani hivyo.
Ingine alikuwa anauliza swali la kimbea huyu, nikasema acha niliulize kwa niaba yake. Anasema itakuwa inapatikana wapi zaidi? Yule ambaye yuko kwenye Poa ama na TV tu, yani hana smart.
Okay, exclusive itakuwa inapatikana Powerflix pamoja na Clouds. Kutakuwa na utofauti kwenye namna ambavyo kwenye umbea wetu ambao utakuwa unapatikana kwenye show.
Yes.
Kile unachokiona Powerflix huenda kikawa ni kile ambacho unakiona Clouds, lakini taste itakuwa ni tofauti. Ukitaka kujua kwa nini, hakikisha unaangalia show.
Yeah. 3:30 usiku Clouds TV.
2 Jumatano saa 2 usiku Powerflix.
Mimi niwapongeze sana ujio wenu, pia ilikuwa ni tamanio la wambea wengi na wapenda habari za gossip. Na ningependa tu kufahamu nini ambacho kilisababisha mkatengana na nini ambacho mmekiona sasa kuna haja wakati huu turejee tuendeleze ule moto ambao tulikuwa nao before.
Swali zuri sana. Unaitwa nani?
Victor, tokea Bongo Plus.
Kutoka Bongo Plus. Swali zuri sana mzee baba.
Kilichotusababisha tupumzike kidogo au tupumzishane kidogo ni masuala tu ya kupishana kibiashara. Shilawadu ni shirika na tulikuwa tunaelekea kuwa taasisi, tulikuwa tumeshafikia katika kiwango hicho. Kwa hiyo unapokuwa katika level hiyo na kuna mzunguko wa watu wengi, wengine wakiwa wambea, wakurugenzi wenyewe mnafanya umbea, basi na sisi yakatukuta umbea ukawa umbea na sisi yakatukuta, basi na sisi ujanja ukatuishia hapo, tukafanyiwa umbea.
Ni umbea na umbea.
Kwa hiyo ni safari tu ya kimaisha, hata kwenye familia, hata kwenye makampuni na nini na nini, hivyo vitu vipo.
Vikombe vinagongana.
Lakini kikubwa ni kwamba kama kuna shida ya aina yoyote, kama kuna kupishana kwa namna yoyote, issue sio kupishana tu, issue ni kwamba mna resolve vipi. Hata kama mtu endelea kufanya kazi pamoja, basi mtaendelea kuwa binadamu au wanadamu ambao mnaweza mkakutana, mkasaidiana, mkasemeshana. Kwa sisi imekuwa zaidi ya hivyo.
Yeah. Na ili pia iwe kama funzo kwa makundi mengine ama watu wengine ama relationships nyingine za kibiashara, za kikazi, wakati mnapokuwa mnatofautiana msimalize kila kitu, si ndio?
Ni kweli.
Mbakize maneno
Ni kweli.
ili baadaye kuweza kutengeneza, kuwe kuna uwezekano wa kuwepo platform ya kuweza mkakaa meza moja na mkaelewana.
Na mkaelewana.
Yeah.
Wakati huo mkiwa hampo pamoja, kuna kipindi ambacho
ICU na wazee wa Mbanga.
Ndio. Hivyo vinakuwaje majibu yake au watu walikuwa wanafikiria?
ICU iko ICU kama nani Sudi alivyosema, mpaka wataka nimuite Jumbo kama Sudi alivyosema. Umeona? Sudi tulipokuwa kwenye radio kule, sijatarajia alivyoulizwa na Dahu afu akajibu kwamba ICU iko ICU. I think ibaki kuwa hivyo. Na wazee wa Mbanga ndio hivyo, habari yake na yenyewe
Iko ICU.
iko ICU vile vile.
Yeah.
Iko ICU inapambana na ICU. Sasa hivi ya tunazungumzia Shilawadu.
Lakini yes, na all in all, sisi kama ndio wanasema nini, ndo patrons ama ndo ni viongozi wa umbea.
Waanzilishi.
Yes. Kwa wale ndugu zetu tuko nao sawa.
Na tunawapenda sana.
Tunawapenda sana, yeah.
Yes.
Hapo hapo kwenye uongozi pia tunafahamu nyinyi ubora wenu uko kwa namna gani hasa, lakini sasa hivi pia wambea wamekuwa ni wengi sana ambao wanafanya vitu tofauti. Kwenu nyinyi hasa tunafahamu ubora wenu, lakini pengine kwa sasa hivi mmekuja na tofauti gani hasa kwamba bana sisi bana hii ndo kazi yetu?
Yeah.
Tofauti wenu kwa kipindi hicho mmekuja nao pengine kwa competition ni kubwa sana kwa sasa.
Okay, swali zuri sana.
Sana.
Inawezekana zamani tulikuwa tumebase kwenye niche moja ya kwenye ku create content zetu.
Ndio.
Lakini sasa hivi kutokana na experience, vitu vingi ambavyo tumevipitia, tumekuwa nicheless ama tutakuwa nicheless, yani
Tutakuwa nicheless.
tutagusa kila engo.
Nicheless.
Kwa mara ya kwanza utatushuhudia kwenye siasa, mzee baba.
Yeah. Kabisa. Kwa namna yoyote. Kwa kifupi sisi hapa tumejipanga kuwa tofauti because kama alivyosema Soudy Brown kwamba tuna experience ya kutosha.
Yes.
Kwanza tuko proud sana kwamba tumeweza kuinspire watu wengi kuamini kwamba umbea unaweza ukakuletea chakula mezani kwako, ukakusomeshea watoto na unajua ukajenga taifa kwa namna moja au nyingine.
Watoto ukajenga.
So hiyo kwetu sisi ni victory kubwa. Sasa tunarudije? Ndo kama alivyosema, kwa show yetu itakuwa na mpangilio mkubwa. Unaifuatilia unaelewa kabisa kwamba okay, baada ya hichi kuna hichi, chemba la msengenyo, kuna kiti cha moto, kuna ubuyu, kuna nini hivyo. And then namna ambavyo tunavifanya huko nje, si unajua sio shida zetu kuruka maukuta kama tulivyokuwa tunaruka.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kusema kwamba tuvae disguise, unajua maana disguise, yani unavaa uhusika mwingine ili mradi upate kuingia kwenye nyumba ya star. Kwenye Shilawadu kuna Bi Hadija, kuna Basalum,
Karakta mpya ambazo
hizo karakta mpya. Bi Hadija anakupigia kininja, hijabu na sauti anaibadilisha, anakuja na nini hivyo. Hii tusitoe siri nyingi.
Yeah.
Kwa kifupi ni kwamba tukisema tunaingia kwa Diamond hautoamini, tutauza hata kachori.
Yeah.
Tukisema tunaingia kwa Irene Uwoya tutabeba hata maji, tutakuwa hata wale watu wa delivery na habari tutaipata.
Yeah.
Na kwa safari watatusamee tu, ni kwa ukubwa.
Kabisa. Sisi tunapenda umbea na tumekuwa tukiufanya sana, lakini kwa muda wote pia tulikuwa tunafanya pia matukio ya kijamii ambapo kama unakumbuka ama nikukumbushe, Rais Samia Suluhu yeye kwenye moja kati ya interviews alisema anapenda Shilawadu wakiwa wana kwenye issue za ni kama kuempower jamii, kusikiliza changamoto za watu, na vile tunavyotatua ndivyo ambavyo anapenda, tunapopatanisha ndivyo ambavyo anapenda na vitu kama hivyo.
Yes. Kuempower. Yes.
Yeah.
Ingine ningependa tu kusikia au kwenu nyinyi sasa, kuna vipindi bora ambavyo mshafanya vingi sana ambavyo watu wana kumbukumbu nazo. Kwenu nyinyi hasa ni ipi ambayo mnaiona kwamba hii hapa bwana kwa noma sana, kwa mtu wa kumbukumbu ambaye labda hakuwepo kwa kipindi hicho?
Kwa vipindi vyetu tulivyowahi kuvifanyaga.
Ambayo mshafanya nyuma kwa.
Dai bwana, tumefanya vipindi vingi.
Yeah.
Mimi labda nitasema cha kwangu afu Sudi atasema cha kwake.
Yeah.
Kipindi cha mimi nitasema viwili vya kwangu. Kuna kile kipindi ambacho Shilole tulimuitaga, tena kipindi kile tulikuwa tunapatanisha watu bila wao kutaka. Alafu tukamuita na Nuhu, alafu tukamuita Shilole na Baba Levo, akaja na Baba Levo. Alafu tukawa tumemuita Nuhu. Na Shilole hajui kwamba Nuhu yupo.
Alafu Nuhu akaingia ndani ya studio tukafunga mlango. Bana kwanza ile ilikuwa ni ujasiri mkubwa, maana alikuwa anataka kuvunja kamera miaka mingi sana nyuma. Makaburi ya enzi hizo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni noma sana, ilikuwa ni risk kwa sababu angeweza kufanya chochote, kudamage vifaa na nini, lakini ilipata hits nyingi sana ile show. Show nyingine ambayo kwa upande wangu ukiachana na okay, show nyingine ambayo mimi sikudhania kwamba ingekuwa ni kubwa, lakini reaction yake baadaye ilikuwa ni kubwa sana, ni show ya Alikiba. Yaani ile tukio sitoka nisahau, maana ile tukio Sudi ndo alinifanyaga mimi. Tulivyoingia mule ndani.
Kweli.
Umesahau? We, sitoka nisahau, we uliweka maisha yangu hatarini sana. Tuliingia mule ndani kwa Alikiba. Mimi hata sina hilo la lile, sijui kwamba pale kulikuwa kuna mbwa. Yeye alikuwa kumbe amemuona. Yaani kamuona mbwa, tupo wote tunashoot wote. Hajanishtua eti kageuka. Bwana, sitokaa nisahau mpaka kesho. Tulipita kwenye mlango mdogo watu kama sita. Kameramani nani, yani kinoma noma. Alafu kumbe yani ule mbwa alikuwa kuna mtu amemshikilia. Kwa hiyo ile show sitoka nisahau, maana tulikimbia huko mpaka kwenye yani hivyo mpaka nyumba ya tatu. And then baadaye sasa show ilivyoruka hewani ndio naona kila mtu akaa anaizungumzia hivi. Yeye mwenyewe Alikiba mpaka yeye mwenyewe ilibidi tulivyoonana siku akasanda aliacha acheke na vitu kama hivyo. So ilikuwa ni show nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Na niongezee tu hapo, ni sio tu show kubwa kwetu, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla, namna ambavyo walikuwa wameipokea.
Yeah.
Nakumbuka hata mzee baba hayati John Pombe Magufuli, ile ilikuwa ni moja kati ya best
Episodes.
episodes zake ambazo alikuwa anazikubali, na mara kwa mara alivyokuwa akitufikishia taarifa alikuwa anasema hivyo ya kwamba bwana, yani napenda mnavoruka ukuta na vitu kama hivyo, mnavopambana katika kutafuta ubuyu, endeleeni kufanya vitu kama hivyo yeah.
Yeah. Yeah. Kwa safari hii itakuwa ni kwa ukubwa. Mwingine?
Na sasa content ambayo kwa upande wangu mimi ambayo naikumbuka zaidi ni ya masikitiko, ilikuwa ni kama unakumbuka, tulienda Kimara kwa mzee baba mmoja, yeye alikuwa ni kama mjumbe wa mtaa.
Okay. Aha. Yes. Yes.
Katika ule mtaa
Nyumba ya mtaa.
mjumbe, yani yeye ndo kiongozi. Kwa hiyo yeye mipango ya sungusungu nini ndo anawapangilia na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa kwake alikuwa amekodisha sehemu, mtu amejenga banda la kuku. Sasa wale kuku wakawa wanaibiwa, mchungaji amepangisha kuku anaibiwa, akawa anauliza nani anaiba na vitu kama hivyo.
Eh.
Sasa mjumbe alikuwa anaruka, sio mimi, sio mimi. Mchungaji akaenda Kigoma,
Eh.
kwenda Kigoma kama unakumbuka,
Yes.
huku mtu akaanza kuvimba tumbo na aliwaambia kwamba bwana mimi naenda huko hapana, alifariki.
Ah. Ah, hivi yule aliponaga? Do.
Ndio maana kidogo nimesema inasikitisha pia.
Okay. Yeah, moja kati ya show kubwa sana.
Kwa mara ya kwanza tulishuhudia yes.
Yeah.
Ziko nyingi.
La mwisho kumaliza.
La mwisho? Okay.
Kwa kumalizia ni.
Okay, yes. So kwa mara nyingine tuwashukuru sana kwa kuitikia wito. Kama ambavyo tulivyosema, mimi na ndugu yangu tumeamua kurudisha jambo lenu kwa ukubwa au vipi?
Jambo la Watanzania,
Jambo la Watanzania, Shilawadu ndio hiyo hapo. Kila Ijumaa saa 3:30 usiku kupitia Clouds TV pekee. Clouds TV inapatikana channels tofauti kwenye visumbuzi vya visumbuzi vyote, Star Times, DSTV, Azam, huko kote unaipata Clouds TV.
Star Times.
And of course pia kwenye mitandao yetu ya kijamii tutakuwa tunawapa ma updates hapa na pale. Tunawashukuru sana, tunaomba support kubwa kama zaidi ambavyo ilivyokuwa mwanzoni kutoka kwa Watanzania.
Yes.
Wao watuamini sisi, afu watuachie sisi jukumu la kuwaburudisha wao.
Yeah, sure.
Kila Ijumaa saa 3:30 usiku una tune in pale, alafu una enjoy umbea ukiwa unapigwa kutoka kwenye dege la umbea.
Usiku.
Mi.